Yes, bana, hili ndo bao pekee la Young Africans kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Hapa ni wakati Dube anapiga mpira, kuna walinzi watatu wa Simba waliozuia. Je, swali la kwanza, hawakuugusa mpira huo? Kwa maana kwamba kama Simba walinzi waliweza kuugusa mpira waliwa offside kwa Pacome Zouzoua. Lakini tazama hapa, Pacome Zouzoua anampisha Max Nzengeli, Rushine De Reuck anajaribu kwenda kumark Max Nzengeli, tayari akawa ameshachelewa. Max anapiga mpira, unamgonga goalkeeper, unarudi unamkuta Pacome Zouzoua akiwa kwenye onside position. Tazama video hii kwa umakini zaidi. Pacome yule pale, yes, alikuwa offside hapo, anasubiri move iende. Rushine De Reuck yuko nyuma, wapi alifanyiwa obstruction na Pacome Zouzoua mpaka anafika kwenye eneo ambalo walikuwa onside position, ndio Pacome Zouzoua anaingilia mchezo na kumfanyia obstruction Rushine De Reuck. Hivyo basi, kwa macho ya kawaida, ukiwa kama mwamuzi, hawezi ukakataa kwamba sio bao halali, lakini unahitaji VAR ili view kwa umakini wa hali ya juu, ndipo uweze kuelewa kwamba ile ilikuwa ni offside position. Zipo sheria za FIFA zinazungumza kuhusu mtu ambaye yuko eneo la kuotea na akaja akaingilia mchezo. Hapa ni wakati Ecua Celestin anawapitisha kwenye mateso makali sana Simba Sports Club, lakini Rushine De Reuck miongoni mwa walinzi bora kweli kweli aliweza kusimama na kuzuia shambulizi la Ecua Celestin na kuwaweza kuwaweka Simba salama. Turejee sasa kwenye bao la Simba Sports Club, wanasemaje wenye sheria zao? A player in an offside position at the moment the ball is played or touched by a team mate is only penalized on becoming involved in active play by interfering with the play by playing a touch, a ball passed or touched by a teammate, or interfering with an opponent by preventing an opponent from playing or being able to play the ball by clear obstruction the opponent line of vision, or challenging an opponent for the ball, or clear attempting to play a ball which is close when this action impacts on opponent, making an obvious action which clear impact on the ability of an opponent to play. Ndicho ambacho Pacome Zouzoua jana kilionekana kuwa testa watu wengi ya kwamba Pacome Zouzoua aliingilia mchezo. Yes, Pacome Zouzoua wakati mpira unapigwa alikuwa offside,